Wajasiriamali wadogo mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kuangalia namna ya kurekebisha sheria ya ulipaji wa kodi za usajili wa bidhaa zao kutokana na walichodai kuwa gharama ni kubwa zinazotakiwa kulipwa kwa mamlaka husika za udhibiti wa ubora. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro.
Wakizungumza na kituo hiki wakati wa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa wajasiriamali yaliyoandaliwa na mtandao wa vikoba mkoani Kilimanjaro KIVINET na kufanyika mjini Moshi, wamesema kuwepo kwa kodi nyingi kunawafanya baadhi yao kushindwa kusajili biashara zao, hali inayochangia pia uwekezaji kuwa mdogo. Matia Mwingira ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa vikoba mkoani Kilimanjaro KIVINET. Amesema wajasiriamali wengi wamekuwa wakishindwa kufikia malengo yao ya kiuchumi kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo ukosefu wa mitaji na mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kibiashara waondokane na umaskini.
Mfano, utakapoenda TFDA, TFDA wanataka kila aina ya ujasiriamali unaofanya au kila bidhaa unayofanya ifanyiwe usajili kwa vigezo vya TFDA, kitu ambacho ni kizuri, lakini namna ambavyo inambana sera ile inakuwa inaruhusu inashindwa kutofautisha ni mjasiriamali mkubwa au ni mjasiriamali mdogo.
Tumefanya mafunzo haya kuwajenga uwezo katika nyanja kuu nne. Ya kwanza, watengeneze mtandao na wenzao wa biashara, wafahamiane, waweze kubadilishana uzoefu na ikiwezekana waagizane bidhaa ambazo zinatoka eneo lingine kwenda eneo la pili.
Waepukane na kwenda kwenye taasisi ambazo hazijasajiliwa, taasisi ambazo hazijulikani kisheria, kwa sababu kwenda huko ni kuhatarisha pesa zao. Na wengi sasa hivi utakuta kuna taasisi nyingi ambazo sasa hivi zimeibuka ambazo ni taasisi tu ambazo ziko mitaani, hasa humu kwenye masoko.
Natoa ushauri kwa wanavikoba wote wao kwenye kikundi kimoja tu ambacho ndicho atakachokuwa anafanyia shughuli zake zote za kiuchumi kwenye hicho kikundi. Hakuna sababu ya kuwa na vikundi zaidi ya viwili wakati uwekezaji wenyewe ni mdogo.
Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.
Mtazamaji.